Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ni wakati mwingine tena ndani ya AYO TV na millardayo.com. Na moja kati ya taarifa tulionayo ni kuhusu tukio la ajali katika makutano ya barabara mitaa ya Lumumba jijini Dar es Salaam, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wamebainisha kwamba watu wawili wamefariki dunia kutokana na ajali hiyo ambayo imehusisha gari la mwendo wa haraka maarufu kama mwendokasi pamoja na pikipiki. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda wamebainisha kwamba katika pikipiki hiyo kulikuwa na watu wawili ambapo walikuwa wakitaka kuvuka katika makutano hayo ya barabara mitaa ya Lumumba, na ndipo wakagongwa na basi la mwendo wa haraka maarufu kama mwendokasi. Sasa hiki hapa ambacho mashuhuda wa tukio hilo wameweza kukibainisha na kukieleza kwa kile ambacho wamekiona.
Kwa majina naitwa Christopher John, ni mkazi wa maeneo haya ya Lumumba, nafanya biashara maeneo haya haya. Ilikuwa mida kama ya saa 3:30 au saa 4 kasoro. Tulikuwa tumekaa hapa mara tukasikia kama mtikisiko fulani hivi wa gari na yumba. Tunaangalia tunaona ajali. Kuangalia jamani, ajali ajali. Tunacheki gari ya mwendo kasi ikawa inaondoka spidi. Kuangalia chini tukaona madogo wameanguka, pembeni kuna pikipiki. Kwenda kucheki madogo tunakuta hivyo wamepasuka vichwa. Sema kitu kimoja pale, madogo walikuwa hawajavaa helmet. Ndio imepelekea pale kwa sababu alivyowapiga wale wakaenda wakaanguka kwenye vibambaza vile ukuta zile. Madogo wakawa wamepoteza maisha pale pale. Lakini ni kwamba katika hilo tukio mwendokasi ndo alikuwa na makosa, kwa sababu mwendokasi yeye kapita kwenye taa nyekundu. Taa zile zilikuwa za njano, zinamalizikia za njano, madogo anatokea hivi, mwendokasi yeye akawa anapita kwenye taa nyekundu na alikuwa spidi. Kwa hiyo ndo akakutana madogo pale, likatokea tukio liliweza kutokea. Yaani ni washikaji tu kama miaka, ukiangalia kama miaka 20 20 hivi. Washikaji tu wadogo kama miaka 20.
Majina kamili naitwa Jonathan Caleb Daniel Mtwigu. So ni mkazi wa airport. So huku mjini mimi huwa ndo nafanya kazi zangu. Yeah, hapo kuna ajali ambayo imetokea sasa hivi, mwendokasi baina na bodaboda. Yeah, hao watoto wa Kihindi walikuwa wanavuka katika junction hapo. Mwendokasi ilikuwa inatoka kule chini inakuja huku. After hapo taa zilikuwa tayari zisha mruhusu ambaye anatakiwa kuvuka. After hapo bodaboda anataka kuvuka tu, lile gari kwa sababu limetoka kule kidogo lilikuwa liko spidi, basi likabidi liwapige wale watoto. Wagonga, baya wamekufa pale pale wote wawili. Kama hivyo. Muda huu ambao imepita, sema takriban kama nusu saa hivi imepita. Ambayo ilikuwa ni saa 3 hivi.